Daftari ni jepesi na rahisi, ambalo linafungua mwanya wa kufoji vitu vingi sana. Ukifika pale unauliza majina yako matatu. Majina matatu unaweka pale majina matatu. Baadaye unaulizwa umri. Baadaye unaambiwa saini. Kwa ni mangapi? Jina.
Saini ni ya peni au ya dole gumba?
Ya peni kwa wanaojua kusoma, ya dole gumba kwa wasiojua kusoma. Ingawa sikuona hata sehemu moja ya dole gumba mahali, ila wino ulikuwepo. Kwa hiyo unaambiwa majina yako
Majina matatu
matatu, umri wako, halafu usaini mahali. Kwa mujibu wa kanuni. Kwa mujibu wa nini?
Wa kanuni.
Wa kanuni. Naomba nifungue kanuni hiyo niisome. Kwa sababu uchaguzi unasimamiwa na kanuni ambazo ziko kama 50 na sio kanuni kama na kurasa 52. Lakini kanuni inayoongoza mambo haya ni kuanzia kanuni ya 10. Orodha ya wapiga kura. Kanuni ya 11 uandikishaji wa wapiga kura. Kanuni ya 12 pingamizi kuhusu uandikishaji. Kanuni ya 13 sifa za mpiga kura. Nadhani nisome hapo. Sifa za nani? Za mpiga kura. Anasema mkazi yeyote wa mtaa. Mkazi Wa mtaa.
yeyote wa mtaa.
Atakuwa na haki ya kupiga kura endapo atakuwa na sifa zifuatazo. Kwanza ni mkazi wa mtaa. Sifa mojawapo ni raia wa Tanzania. Kwenye vituo kwenye daftari huulizwi raia wa wapi. Wamekiuka tayari hii sifa. Kwa habari ya majina na kwa habari ya umri na kusaini, uwezo kujua mtu ni raia wa wapi. Kwani Mnyarwanda ana majina matatu, Mkongo, mtu wa Burundi, hana umri, hawezi kusaini. Kwa hiyo tayari kwa sifa hii ya kwanza, raia wa Tanzania, kwenye kujiandikisha pale huwezi kujua ni raia wa wapi. Wangeweka sehemu mtu aandike raia wa wapi, au aje na NIDA na kitambulisho kingine cha kutambua ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo inafungua mwanya watu wengine hata sio raia Tanzania kujiandikisha pia. Lakini cha pili, ana umri wa miaka 18 au zaidi.
Na katika daftari letu hapo kuna hilo sharti.
Wanauliza umri. Mtu akisema na umri wa miaka 18, unathibitishaje kama na umri wa miaka 13?
Hakuna kithibitisho, labda NIDA labda, au cheti cha kuzaliwa au chochote kile.
Hakuna kithibitisho. Wangetoa NIDA tungejua umri wake, Angetoa kadi ya mpiga kura tungejua umri wake. Wangesema labda kwamba kila mtu akija aje na kitambulisho chochote au na barua ya mtendaji au kama ambavyo wanatambulika mahakamani na sehemu zingine zote.
Yoyote
Unaelewa? Hii sharti la umri hili linafungua mwanya mwingine tena. Kuandikishwa mpaka wenye umri mdogo. Yaani unauliza tu, wala msimamizi wenyewe sio wa mtaa huo, ameletwa kutoka kwingine. Anakuuliza na umri miaka mingapi? Ni miaka 18. Unabishaje?
Hakuna.
Unasema kwa miaka yangu wewe hapana, wewe miaka 17. Kwa sababu watoto wengine unakuta ana miaka 14 tu lakini mrefu, bonge. Mtoto mwingine ana miaka 22 lakini kama miaka 17. Kwa inafungua mwanya bado wa kuingia watu ambao hata sio wa umri huo, sababu hamna kithibitisho.
Ndio.
Namba 3 ni mkazi wa eneo la mtaa. Kwenye vipengele vya orodha huulizwi kutokea mtaa gani.
Hakuna swali kwamba we ni mkazi wa wapi, hakuna.
Hakuna ni mkazi wa wapi huulizwi.
Kwa hiyo ni kama wameweka tu uaminifu tu, wamewaamini.
Hamna, sio waaminifu, wanafungua mwanya. Wana mahesabu yao. Wanataka kuwasomba watu kutoka mitaa mingine kuja ndio mtaa mwingine. Au mtu aniandikishe mara mbili. Au kuwasomba watu, kwa sababu tunasema sifa moja hapo, awe mkazi wa mtaa huo ndio sifa ya kupiga kura.
Kama ndani ya daftari lenyewe la kujiandikisha haliulizi umetokea mtaa gani,
Halina hiyo sifa. Tuendelee na sifa.
nyumba namba ngapi, nyumba sisi hizi zina namba. Kwa nini usitake hata namba ya nyumba basi? Ili kama kuna nafasi ya kupiga pingamizi tuulize, mbona ameweka namba ya nyumba hii haipo? Inafungua mwanya kwa wengi kusombwa.
Haya.
Sifa nyingine nasema ana akili timamu. Yaani hii inaweza hata mtu kumwangalia, sio? Yeye ana akili timamu au la.
Ni kweli.
At least hii haifungui mwanya sana. Ategemee vichaa kaja kujiandikisha hapo. Nielewa? Na awe amejiandikisha kupiga kura. Hizo sifa za mpiga kura. Hizi sifa hizi hazihusiki na daftari la mpiga kura lenyewe, kwa sababu daftari halipimi sifa hizi. Halipimi sifa hizi. Daftari lina sifa zingine, kanuni zinataja sifa zingine. Ni kufungua mwanya. Ndio maana nimesema misingi haribika, mwenyewe atafanya nini?